بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1445، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع ya الرفق بالحيوان, na tulifikia katika orodha ya ahadith alizozitaja mwandishi jazahullahu khairan. Qala عن سعيد بن جبير رضي الله عنه قال: مر ابن عمر رضي الله عنهما بفتيان من قريش قد نصبوا طيرا وهم يرمونه. سعيد بن جبير رضي الله عنه وأرضاه asema siku moja alipita sahaba Ibn Umar radhiyallahu anhuma kwa kundi la vijana wadogo wa Kiquraish. Na hapa kuna faida nzuri sana. Huyu sahaba apita katika kundi la vijana wadogo katika Makuraish, qad nasabu tayran wa hum yarmunahu, wamemweka ndege katika sehemu hivi, wamemwangika yule ndege, kisha wampiga shabaha yule ndege, wampiga shabaha. Bimaana kama walikuwa kwa mfano wameshika mishale na nyuta zao zile uta, kisha wapima wapiga. Kikundi cha vijana. وقد جعلوا لصاحب الطير كل خاطئة من نبلهم, kisha wakakubaliana na mwenye ndege, kila mshale utakaomkosa ni wako. Kwa sisi tumpige yule ndege, kama ni kuku wako mwangike pale, sisi tumpiga. Mtu akikosea ule mshale wako, akipata shapata, achukua mshale wake. Falamma ra'au ibn Umar tafarraqu, jamaa walipomuona Ibn Umar ndio huyu, kama ilivyo ada ya vijana wakafumkana, kila mmoja akatafuta njia yake. Jamaa yuaja, wajue waambizana hivyo. Hata hapa pia waona vijana wakiona gari ya imamu tu yakata kona hivi, fwa! Sasa yeye aona sijamuona, kumbe muona yule wakimbia yule. Ndio wengine waambia wakimbia kaa vidungu Maria vile, ya nini? Waona yeye ashasevu. Kama wewe uko sawa unaona haja kukimbia, sio? Na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi siku moja alitokea kwa vijana, kwa namna alivyokuwa wakimwogopa watu, watu wote wakafumkana, kila mmoja akatafuta njia yake. Kuna mmoja akakaa yomtizama Hajjaj, akawa na hamu ya kujua mtoto, mbona wenzako wote wankimbia ukimbie? Akamwambia, mimi nafikiria wale wamfanya makosa ndio maana kukimbia, mimi sijafanya chochote, sasa kukimbia nini?
Kwa wewe kama hujafanya makosa wakimbia kitu gani? Hawa vijana walikuwa wajua wao kuwa wamekosea kule kumweka yule ndege kuwa ndio shabaha. Lakini hapa kuna kitu nataka mfaidike. Tuachilie mbali huyu ndege. Hii yaonyesha kuwa vijana wakati wa salaf ilikuwa michezo yao ina faida sana. Kitu alichokifanya cha makosa hapa ni kumweka ndege. Lakini lau kama kwa mfano wangelikuwa wameweka kigongo tu pale, ama wameweka kitu chochote hivi, yani wakatengeza kitu kama ngao hivi wakaiweka pale, kisha wakaanza kuipiga shabaha, bila shaka ingelikuwa ni jambo zuri. Yatakikana vijana wawe watalelewa katika hali kama hizi, kwa kuonyesha kuwa michezo yao wale vijana wa salaf wakati ule ilikuwa ni mchezo wa kupiga shabaha, na ndio maana ukasikia ile izza ambayo walikuwa nayo Waislamu wakati ule. So fikra yao yote iko katika vipi kuupa nguvu Uislamu hata katika michezo yao. Ndio ukaona kwenye ghazwatu Dhati al-Uyun, kuna vita viitwa Dhati al-Uyun. Masahaba walikwenda katika hivi vita wakaambizana hivi, kila mmoja arushe mshale, na kama sikukosea, kama wapigaji mishale Kiingereza huitwa archers 1000 wamepangwa pale. Kisha wakasema leo kila mmoja adondoe jicho la kafiri, si kumpiga tu, tupige kwenye macho leo. Ghazwatu Dhati al-Uyun ndio kaitwa Dhati al-Uyun. Kila mmoja akamlenga wake, hakuna hata mmoja aliyekosea. Sijui wafahamu. Kila mshale uliotoka wakati huo ulipiga jicho la mtu hapo. Jamaa jicho ana. Hao wengine watabakia salama huko. Sasa ikiwa hao waliamua kupiga macho, wakapiga watu macho 1000 yakangolewa siku hiyo. Kwa mpigo mmoja, angusha macho yote. Na watoto ndio hivi waleleka. Leo watoto wetu bwana, mchezo wanaocheza michezo ya ajabu ajabu sana. Subhanallah. Watoto wetu wacheza gololi. Na kunyuta. Yani wafundishwa kucheza kamari kuanzia wadogo. Tupa ni ile ule hivi. Alafu zauzwa. Hao wengine wacheza keram. Ramadhani bwana, leo latolewa vumbi lile keram lawekwa. Kisha mtu aweka kidole chake hivi. Si ndio maana kuna mahanithi. Wataka atoke vipi mtu afanye kidole chake hivi? Wewe vipi? Sasa atakuja kuwa khanithi tukusha. Cheza keram. Vipi wewe? Watu wapurana mangumi kule, wewe ongete cheza. Ndio nini sasa? Ama cheza nini? Cheza draft. Na kula. Wewe umekaa akili zako za tumbaku tumbaku tu. Watu wa tumbaku tumbaku wale na kiko chao kile. Zamani kuvuta kiko. Mtu atoka baada ya asri msikitini aingia cheza draft mpaka magharibi. Poteza umri tu. Na wengine dhumna. Sasa kuna wengine wabaya zaidi wacheza karata. Hao wa karata sasa wana mchezo wetu kuoana. Si mchezo gani huo? Zamani tukisikia watu kule wakikesha Ramadhani tena. Anaolewa, watu wapiga vigelegele, waume wazima, waume. Alafu huyu eti atoka na yaharir Palestine kwenye maandamano. Ndio yule mmoja ametoka, wallahi iko jamaa mmoja ametoka, ye mwenyewe ana tabia za LGBT sijui nini vituko gani. Alafu sema harir Palestine, jamaa mwambie harir nafsak. Harir nafsak. Mwanzo wewe nenda kajihuri, kajipigania uhuru wa nafsi yako mwanzo wewe. Wewe mwenyewe una balaa. Mwanamume akae hivi, mtoto wa kiume akae namna hii bana.
Kwa hiyo angalia wafanya mchezo gani. Je, wakusaidia katika afya yako? Utasaidia katika jihad fi sabilillah lau kama itatokea na wewe uko hali hiyo? Si kujichezea chezea tu michezo bwana, draft bwana, keram salala, piga ribbon, vidole vyalegea tu, piga hivi. Na watu wafanya, watu wazima ribbon, sipiga nini hivyo, si ndio michezo iliyoko hapo? Angalia vijana wafanya makosa kuchukua yule ndege, lakini lau kama ongeka kitu tu cha kawaida wakakipiga, kama ongeka jiwe ama nini, ingelikuwa sawa tu. Na mimi nakumbuka mpaka karibuni tulikuwa Hadhramut kule, lakini kwa mabedui kule waekiwa kikebe pale cha soda, kisha wapewa bunduki ya ndege tu ile ndogo ile, risasi yake kama mbirisao ndogo hivi, chuma hivi. Jamaa hakosi, ajua mimi nikiweka jicho langu hapa, nikiweka ile kidude hapa kwenye risasi, yani kwenye bunduki hapa, ile siikosi, haitoboa, haitoboa, hakosi hata moja. Siku ya Eid mashindano ya vijana kupiga risasi, kwa hiyo kwa kule gharad watu wakaa wapiga bunduki Yemen kule. Hapa siku hii tuna makadara, tafuta buti mwenyewe fila na ikiona nasikia kucheka sana. Kiona watu wafikiria da, kweli hatuna watu sisi, la hatuna watu. Wewe ukifikia hali wamkuta kijana ajivunia kwa kuongea Kiingereza na hajivunii kuwa amehifadhi Quran, si kuna matatizo hapa? Alafu asoma Quran, hal ha ha hi ha ha, utafikiri azungumza Kijapani, asoma Quran huyo, wala habari hana yeye. Wewe ukiona jail iko namna hiyo, kuna jihadi kubwa ya kusomesha watu, kuna kazi kubwa sana ya kulea watu. Wacha nirudi kwenye hadithi. Hii hadithi imenikumbusha mbali sana, mambo mingi sana yafanyika ambayo wallahi tunahitaji turekebishe. Turekebisheni jamani. Wallahu almusta'an. Haya, ziko sehemu nyingi, nenda katafute michezo ambayo ina faida, nenda kafanye mazoezi, mwili ukazane. Mpira haina neno, cheza mpira, tokwa na jasho, ni afya. Lakini si mambo ya timu timu kisha watu waanza kuchukiana, fujo. Bila fujo, bila kupigana, bila nini. Fanya mazoezi. Sijui kuna timu gani sijui ya kule, achana na upumbavu wao wale Manchester sijui nini, achana nayo, upuzi tu, hakuna faida utapata. Wewe kama Asman Ngaiwa, Asman Ngaiwa yule mashallah, umkose kelele kweli kweli, achengwa huyo na kina Amuri, lakini wajaribu hawachi hapa nje. Jana nimepitia pale, watoto wote sema mimi nishamchenga huyo, lakini yumo mashallah, endelee hivyo. Sio tuko na jasho mzuri sana, lakini usicheze keram, Keram sijui dhumna sijui vitu hizi zote poteza muda bila faida yote, haram. Tayib, tulikuwa tueleza hiki kisa sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma amepita wakuta vijana wamemweka ndege shabaha. Walipomuona wale vijana tafarraqu, wakakimbia kila mmoja njia yake. Faqala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, man fa'ala hadha? Ibn Umar alipomuona yule ndege ni kama hakuwaona wale vijana, nani aliyefanya jambo hili? Akauliza, nani aliyefanya hivi? La'ana Allahu man fa'ala hadha, Allah amemlaani yule mwenye kufanya hivi. Hawa wanaofanya hivi wamelaaniwa. Si kwa walaani wale watoto, hadha min babil ikhbar, yani aeleza habari kwa sababu amemsikia nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maneno hayo. Sahihi ni min babi al-ikhbar la min babi ad-du'a alaihim. Kwa hapa sio kuwa eti wawaapiza wale, awaambia tu mwenye kufanya kitendo hichi huwa amelaaniwa. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana man ittakhadha shay'an fihi ar-ruhu gharadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani wanaochukulia chochote kile kilichokuwa na roho kuwa ndiyo sehemu ya kupigia shabaha. Hata kama yule ndege muovu kama kunguru, haifai, makosa, lazima umuonee huruma katika kumuua, pia umuue kwa rehma. Sio mweka pale kunguru kisha mpige tena piga yule kunguru wa wa wa, apigwa tu, apigwa, avunjwa mbawa, avunjwa mguu, avunjwa mdomo, kisha mwisho wa kwisha ndio yuwafa katika hali kama hii. Makosa makubwa sana, makosa. Na mimi nakumbuka tukiwa wadogo kuna wakubwa zetu, Allah isamihum wa yaghfir lahum, walikuwa yule popo nyundo yule alwatwat, unamjua khufash, sio mumhitaji popo nyundo yule, kuna jina lingine ni huyo popo nyundo. Na wale magharibi hujitokee, sijui kama siku hizi wako tena. Zamani sisi watoto ikifika magharibi lazima mtaona wengi watoka upande huu warudi hivi, watoka upande wa magharibi hivi waje mashariki. Siku hizi sijui kama wako siku siku. Pia hawa wampotea. La. Alhasil, walikuwa wakimwangusha yule ndege. Sasa zile mbawa zake ni kama ngozi hivi, kama ngozi, amekaa kama panya yule. Sasa yuachukuliwa, kisha chukuliwa kibao, adungwa msumari huku na huku, akiwa mzima adungwa msumari hivi, kisha jamaa mpiga shabaha. Makhurafi hawakutuambia kama haifai wakati ule, hatukuambia hata siku moja kuwa kumbe hivi haifai, munketi tu nyinyi mwapiga tu. Na pengine mmoja katika wale maustadhi ustadhi wako pale wapita waona hata habari hawana, la watoto wana shabaha kweli wale. Kumbe jambo ni laana, sallallahu alaihi wasallam, laana. والحديث رواه الإمام مسلم. وعن هشام بن زيد ابن أنس بن مالك قال دخلت مع جدي، هو مجكوه أنس، قال دخلت مع جدي أنس بن مالك دار الحكم بن أيوب فإذا قوم قد نصبوا دجاجة يرمونها. Wana jamaa ameweka kuku mzima hajafa, wampiga shabaha. قال فقال أنس نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تصبر البهائم، متفق عليه. أن تصبر أي تحبس لترمى حتى الموت. Mtume صلى الله عليه وسلم amekataza mnyama kufungwa kisha akapigwa mpaka akafa. An tusbara albahaim tuhbas liturma hatta almaut. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam mnyama kufungwa mahali kisha watu wakamfanya ndiyo sehemu ya shabaha, wampiga tu mpaka wammalize. Haifai, huo ni ukatili. وعن سعيد بن عمرو عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه دخل على يحيى بن سعيد وغلام من بني يحيى رابط دجاجة يرميها. Anamkuta kijana ampiga shabaha kuku, kuku ameangikwa pale mzima, apigwa shabaha. Famasha ilaiha Ibn Umar hatta halaha. Ibn Umar akaenda mwanzo kwa yule kuku akamfungua kamba kamwacha. Thumma aqbala biha wa bilghulami ma'ahu, kisha akaja walimshika yule kuku na yule kijana akaja naye. Faqala azjuru ghulamakum an yasbira hadha at-tayra lilqatl. Maana alimchukua yule kuku, afu alimchukua akaenda na yule kijana kwao, kwa jamaa zake, kwa watu wazima wake, akamwambia huyu kijana mkanyeni, mkanyeni asichukue mnyama akamfunga kisha amuua. Fa inni sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an tusbara bahimatun au ghayruha lilqatl. Wakasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mnyama kufungwa kisha kupigwa mpaka kufa. Amekataza ile jambo. Rawahu al-Bukhari.
Hili jambo ni haram, bali ni katika kabair adh-dhunub. So Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani mwenye kufanya hivyo katika madhambi makubwa. ومن ذلك التمثيل بالحيوان. Na pia ingia hapa katika hii hukumu التمثيل بالحيوان, kumkatakata viungo yule mnyama akiwa hai. Maana tamthil, kumkatakata viungo yule mnyama akiwa yuko hai. Asikia njaa akachukua kuku, kata mguu, kisha tie majivu pale, atazuia damu, kisha aenda kupika mguu. Mwanzo haramu kula, ni mfu, alafu umefanya tendo la ukatili sana kwa yule mnyama. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال لعن النبي صلى الله عليه وسلم من مثل بالحيوان، رواه البخاري، أي صيره مثلة بأن يقطع أطرافه أو بعضها وهو حي. بمعنى akamkatakata yule mnyama viungo vyake akiwa yule mnyama yuko hai, amkatakata, kata mbawa. Na kukata mbawa hapa nakusudia si yale manyoya, amkata kile kiungo kile cha mbawa, ama manyoya haya yana shida. Kama mnyama yuaruka aweza kumkata yale manyoya, lakini tuzungumzia kumkata mkono ama mkata mguu. Na kuna wafanyikazi wengine makatili wa mashambani. Kama mmoja katika wazee wangu ananiambia afuga kuku shambani, kuna mfanyikazi mmoja anchoka kila saa, nenda kalishe kuku, nenda kape maji kuku, nenda kalishe kuku. Aliwashika, ona yale matumbo yao kuku yako mbele yale, akawakatakata. Si hii ndo yajaza chakula hii, haishibi. Akawakatakata ili yule kuku akila atafanya nini? Si wafa. Iwafa. Maana sasa akinwa kila kile chakula chafanya nini? Chatoka nje. Kuna watu wana roho chafu sana, wana nyoyo ngumu sana. Sasa ikiwa huyo ni mfugaji huyo ndio anawafuga huko kuku, si atawaua tu, atawatilia sumu tu, siku moja wamalize mbali. Lakini waona watu kama hao, wala kuku na hasira huwa wala hao. Nakwambia ukweli, yeye atakaambiwe kuku tu mgonjwa, basi mzee uonaje tumchinje huyu, tumchinje huyu, tumchinje huyu. Amchinje, chukua kula, iwajua kula. Lakini kumsaidia yule mnyama, kumpa madawa, kumlisha, kumnyosha, hataki kabisa kusikia jambo hili. Yeye uonaje tumchinje huyu, wafaa kuchinjwa, ushakuwa tayari huyu. Alafu mpe bandari la sima, mwekee shambani bandari la sima, wewe ndo mfugaji, ashika bandari la sima hili. Ukirudi baada ya wiki wamwona mtu anona, amenona na hafanyi kazi yoyote. Usifikirie la viboma, hesabu kuku wako vizuri. Utakula kiboma na wewe una kuku 300, yeye akimvuta mmoja hivi utajuaje? Utakuja uhesabu mmoja mmoja? Hauwezi kuhesabu. Kuweza kumvuta kuku mmoja hivi akampiga kwa siku mbili. Hao hula kama kilo ya sima, kilo. Lakini mwambie nenda kalishe kuku, nenda kawape bata, sijui sungura wale kawalishe, atawaua. Hii roho mbaya haitakani mtu awe nayo. Muislamu atakana awe na huruma. Wal'anu dalilun ala at-tahrim, na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam kulaani ni dalili ya kuwa hiki kitendo nini? Ni haramu, haifai kumkatakata viungo mnyama. Nitasimamia hapa. Inayofuata ni maudhui nyingine ya watu wa majengo majengo. Leta jogoo lako ile hapo, leta jogoo lako, atakayeshindwa twamchinja. Ushasikia ama mjasikia? At-tahrishu baina al-bahaimi. At-tahrish ni kule mtu kuwachochea wale wanyama wakapigana, sio wafahamu eh? Yani mtu aleta jogoo lake kwa mfano, na mwingine ana jogoo lake, wale majogoo wakionana huwa sijui wanaona shetani kwa mwenzake. Almuhimu wale majogoo wakionana hawajuani, kitu cha kwanza wanza nini? Vita.
Sasa haya mimi nawaambieni haya mambo haya, mimi nasikia uchungu kitu kimoja, kuwa sisi tulikuwa tukiyafanya hapa, wallahi alazim, na tuyafanya kutojua. Wewe ukimsikia mtu yeyote akwambia afuga makuchi, ukimsikia kutaja neno kuchi, ujue fikra zake ni hizo. Sisi huwa tukifuga, ukisikia na kuchi hilo, ujue huyo ni mtu wa zegere huyo, apenda fujo huyo, vita huyo, sababu apenda una lile jogoo, kwa sababu ile mbegu ilikuwa hatari. Si hawa sasa makuchi wa sasa hawapi bwana vipanga. Makuchi wa sasa LGBT, si wale wa zamani wale. Kwa sasa hakuna tena kuku hapa, hakuna kuku. Hawa mashil hal tu. Wakati ule kulikuwa na kuku apigana mpaka afa, haondoki pale, ang'ang'ana tu mpaka afe pale. Sasa jamaa huambizana, tukiwa tukifanya tukiwa vijana wadogo, wewe waleta jogoo lako, yeye aleta jogoo lake, za piganwa pale. Atakayeshindwa yuachinjwa, kisha mwamla pamoja na mwenzako. Anshindwa kula. Ama atakayeshinda ndo apiga mtaa mzima. Mtihani kweli. Kisha mweka wale kuku wapigana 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 mpaka kutoka pale iko njia, wenda wamuosha, watafuta panadoli wampa, maanake atashikwa na ugonjwa siku ya pili. Kama vile wewe ukipigana uwekwe mahali upigane kama jisali zima, wabwa mangumi tu ya kichwa, wewe ung'ang'ana pale pale Isa na nanio. Lakini umuone mtu kama huyo huyo apiganisha kuku, kisha wafurahi bwana, wakaa watu mtaani kama watu yani wanaopigana pale. Mpaka leo kuna baadhi ya nchi kamari yachezwa hivyo. Tena wafungwa na nini? Wafungwa na vijembe kwenye miguu, kwenye zile tusi. Wallahi mimi nishaona kuku wawili wapigana, mmoja akamrukia mwenzake akamkata kichwa. Swap! Kichwa chini. Sababu hawa kuku pia wako namna mbali. Kuna kuku akipigana yapigana namna hii, yani yatumia zile tusi. Kuna kuku aina fulani watumia. Kila kuku ana njia yake ya kupigana. Asa kuna kuku wapigana hivi, kuna kuku wapigana hivi. Wajua wenyewe wafugaji, usiniulize mimi manake nilikuwa niko sana huko. Sasa wajua huyu kuku yapigana tusi. Wewe weza kumuona kuku apigana mwenzake, kisha yule mwenzake ghafla amekaa chini, puf, hawezi kutembea. Kumbe amedungwa mbavu. Unaona yule mwenzake amdunga kwenye mbavu kama kisu, ile tusi ile. Sio ile tusi yaingia ndani ya mbavu, yule aweza kutobolewa mapafu pale pale yuafa. Wallahi haram, haram. Ama mbuzi siku ya Idi, yule anunua mbuzi, afadhali antokea mfugaji. Jamaa anunua mbuzi wake, kisha na mwingine enda kununua mbuzi. Kila mmoja enda kununua mbuzi, atafuta yule mbuzi beberu lile kubwa kabisa kule linalopigana, na wewe atafuta kupigana. Kisha wawaleta wale mbuzi mahali pamoja, pengine hata hawashughulikiani wale mbuzi. Mbuzi maana si kama kuku, pengine huko kivyake kivyake. Kisha zashikwa zile kamba zile, kisha yule ile kamba yatiwa chini ya yule mbuzi mwingine, kisha yaletwa kwa nguvu, yomwenua yule mwenzake. Yeye maskini hata hataki kumpiga yule, atakubali yule, atageuka. Akigeuka na yule waanza, mara vita vyaanza. Kisha watu wazima wamekaa pale waangalia mbuzi za pigana. Watu wafanye hivyo. Mpaka leo kuna baadhi ya makabila wapiganisha ng'ombe, mbuzi, wapiganishwa tena wapewa bangi. Kweli kinadaka kule kwao, kweli urongo? Ha? Kweli wallahi alazim, wapewa nini twaje tembe za bangi, walishwa, akili yake yule mnyama amruka, kisha piganishwa na mwenzake. Kisha yule mshindi wetu Usama, muulize, wallahi mimi nishaona hii yote haram, tutakuja kuizungumzia inshallah kesho kwa kina. Haifai yule mnyama wamuumiza, amuumiza mwenzake, na sababu ni wewe, sababu ni wewe. Haram, la yajuz. Tumeona wangapi mwana mbuzi avunjwa pembe, aumia, kama ni jogoo lapigwa mpaka la uwawa. Wengine kama hakufa basi majeraha, ameogopa, ameinua unyoa. Kama sasa hivi ukijifanya sijui nina kuchi, utatolewa kipanga. Hawa vipanga wa siku hizi wa mtaani hao, Wabaya sana. Wewe mwana kuchi lako ulinunua 20,000 sio 30,000, la dono la dono la dono, mwisho ile aitwa unyoa, ainua unyoa kichwa hivi, huyo huyo atafuta njia yakimbia. Lakini baada ya nini? Ashapigwa majeraha, hakuogopa bure, amepigwa. Kesho yuamka akiwa mgonjwa. Sababu nani? Ni wewe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.